Binafsi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana, cha kwanza kwa ajili ya nafasi hii ya kutuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kufurahi na watoto wetu, wadogo zetu na kadhalika, ambapo ni jambo la furaha sana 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 ambalo tunatakiwa tujivunie pia. Pili, kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana dada Flora na pia kumpongeza kwa moyo wa ujasiri wa kuweza kufanya jambo kama hili. Ni jambo la kijasiri kiukweli, ambalo hakika Mungu akubariki sana dada Flora.
Asante sana.
Kwa kweli pia tatu, napenda kuwashukuru viongozi wetu. Hakika mmefanya jambo jema kuwezesha nafasi hii. Zaidi kuwashukuru nyinyi nyote ambao mmejaliwa kufika sehemu hii na kuwaomba zaidi muongeze bidii na kuwa na huo moyo wa kuweza kufanya matendo ya huruma kama hivi kwa ajili ya watu mbalimbali. Zaidi dada Flora, inabidi hao watoto walee sana kidini. Ukiwaweka sana kidini, usiku lazima waimbe nyimbo za dini, wasali hivyo hivyo, nadhani hata watundu watapungua huku ndani.
Naomba unakuja mara moja moja.
Watakuwa vizuri sana kwa kweli. Mungu akubariki sana na hawa watoto awabariki kwa kweli. Zaidi niwapongeze watoto, niwashukuru watoto, wako vizuri sana, wana furaha. Yani hawajakaa hivi kwa kweli. Ubarikiwe sana, umefanya kazi kubwa ya kuwaweka. Wanajisikia wana amani. Zaidi shukrani za dhati zifike kwa mume wake da Flora. Kwa kweli ni kati ya wanaume. Ni kati ya wanaume kwa kweli. Shukrani. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda, shukrani zangu zisizokoma ziwafikie nyote mliojaliwa kufika sehemu hii na waliofanikisha jambo hili, na pia kwa dada Flora zaidi. Shukrani za dhati zikutangulia uingiapo na kutoka. Mungu awabariki sana. Asante.
Mimi nadhani tunafanya hiki kitu sio labda pengine na sio kwa sababu labda tumetoka katika maisha haya, lakini tumetoka katika jamii zenye maisha haya. Huenda wengine miongoni mwetu wamekuwa wametoka katika maisha haya, lakini tunafanya hivi kwa sababu tunaamini tumetoka katika jamii zenye maisha haya. Na tunatoa sio kwa sababu tunavyo vingi vya kutoa, ila ni kwa sababu tunajua ni jinsi gani inauma pale mtu ambapo anakuwa hana kitu. Nadhani sisi wenyewe kwa sababu ni wanafunzi wa chuo tutakuwa ni mashahidi pale ambapo labda bodi ya mikopo inapokuwa imechelewesha boom au mzazi anapokuwa amechelewa kutumia hela, yale maisha au ile situation anayokuwa amepitia, kwa jinsi gani ambavyo inakuwa ni ngumu ile situation. Sasa wewe just imagine situation ambayo unapitia either wiki moja au wiki mbili, lakini kuna mtu hana kila siku, yani maisha yake hana kila siku. Kwa kutambua kwamba kuna watu katika jamii yetu ambao zimetuzunguka, kuna watu kama hao, ndio maana tunaweza kufanya kitu kama hiki. Daflora, sisi organization yetu bado ni ndogo, na nikwambie tu kwamba ndo kwa mara ya kwanza tumefanya charity mahali hapa. Chini ya Charity Begins at Home ndo kwa mara ya kwanza tumefanya charity.
Karibuni sana, msiishie hapa naomba.
Kwa hiyo tunaamini kwamba labda kadiri tunavyoendelea mbele mbele, Mwenyezi Mungu akisaidia, tutafanya mpango wa registration serikalini tupate kusajiliwa, lakini zaidi tufanye mahali pengine na mahali pengine. Napenda kuwashukuru wanafunzi wote ambao tumeongozana nao na watu wote ambao sio wanafunzi lakini wameongozana na sisi. Wakati ni tumeanzisha hiki kitu, tuliamini sisi wawili ambao tumekuwa na idea hatuwezi, ila kuna watu pia ambao wanaweza kufanya hiki kitu ila wanakuwa wanashindwa waanzie wapi. Kwa hiyo sasa sisi kwa kutambua hilo tukabidi tuanzishe ile organization. Na hiyo organization sio kwamba mimi na Yvonne ambao tunaweza tukawa tunatoa kwenye mifuko yetu tunaweza, hapana. Ila tumefanya ni kama njia ya kila ambacho mtu kila alichonacho apate sehemu ya kukipitisha kiweze kufika mahali ambapo panahusika. Kwa hiyo mimi nasema asante sana.
Lakini tu niwaambie kwamba tunapofanya hivi tunapata baraka. Mimi najua wengi wetu hatuendi kanisani. Unajua hii ni moja ya sehemu ya ibada eh. Unaweza ukawa unashangaa mbona jamaa mimi namuonaga huyu kama aenda, yani yukoje tena haeleweki eleweki, lakini mbona kama anaonaga vitu vyake vinanyoka anafanya. Kumbe anakujega kwenye ibada kama hizi, haendi kanisani, yeye anakujega huku. Alafu huku ndo anachotaga baraka. Kwa hiyo naomba hata siku nyingine tukaomba twende tukafanye charity kwenye kituo kingine. Naomba mjitokeze kama mlivyojitokeza leo, na naomba msiniangushe. Zaidi pia ninaomba mwa-influence wale watu wengine ambao labda hawajajoin ile WhatsApp group, ambao hawajafanya chochote. Mwende muoneshe hizo clips, muoneshe hizo picha. Nadhani watu wote watakuwa na ule moyo wa kufanya hiki kitu. Lakini nikirudi kwa upande wa pili, Daflora, mimi nasema Mwenyezi Mungu akubariki, kwa maana jamii inahitaji sana watu kama nyie. Na nyie sio kwamba mnavyofanya hivi labda mnaweza kutoa kwenye mifuko yenu kuweza kuwalisha. Na si ndio maana tunatengeneza organization kama hizi, tunaelewa kwamba mtu amewatafuta amewaweka hapa, lakini bado anasubiria organization ziweze kuleta chochote kitu kama ambazo sisi tumefanya. Kwa hiyo sisi tu kwa kifupi ni wanafunzi ambao tumejichanga, tunakuomba ukipokee, tunaomba watoto wapokee. Tunaamini kwa hiki ambacho kimeletwa labda kitaweza kufikisha mahali mpaka kije kuisha, labda pengine kuna organization au mtu mwingine atakuwa amefika mahali hapa. Zaidi nasema asante sana kwa wale wote ambao mmeweza kujumuika na sisi. Lakini naomba nimalizie neno la mwisho, nisio mwongeaji sana. Kuna kitu kimoja kilinisikitisha. Kuna mahali tulienda kufanya charity, watu wakawa wamepata nafasi ya kupiga picha na watoto kama hivi ambavyo tumepata nafasi sisi ya kupiga picha na watoto. Lakini unajua sasa hivi tuko kwenye dunia ya teknolojia. Sasa kwenye simu zetu kuna application ya WhatsApp kuna kitu kinaitwa status. So wonderful enough, nikaja nikaona mtu ameposti WhatsApp yuko na mtoto, kwa mfano hapo umepiga naye picha, alafu nenda una post pale status unaandika nikiwa na mtoto yatima sijui nini na nini. Zile caption sio nzuri jamani. Hata kama ukiweka status jaribu kuangalia, yani kutafuta ile caption ambayo itakuwa ni nzuri. Sawa jamani? Unajua sasa hizi ile unakuwa unamfanya, yani unajua yaingia akilini eh. Unapiga picha afu na post status afu unasema niko na mtoto yatima sijui nini na nini. Tusifanye hivyo.
Sisi hatunaga muda kwamba mpaka uandike barua si ufanye nini, hapana. Kwa hiyo unapojisikia kuletea watoto chochote tunakukaribisha. Unapojisikia kuja kuwasalimia pia karibu. Sisi hatuna masharti yoyote. Lakini nimefurahi kidogo alivyosema mwenyekiti kwamba kuna ambao wanaposti picha anaandika labda kama mfano ambavyo nimekuhadithia historia ya nani, labda kuna historia nyingine ambazo huwezi kuziweka, huwezi kuziandika. Kwa hiyo unaenda kuandika hiyo niko na mtoto yatima ambaye amefanyiwa ukatili huu na huu na huu, unakuwa unamabuse yule mtoto. Kwa hiyo kuna visheria ambavyo vinatubana pia hata sisi ambao tunawalea watoto. Na ndio maana nimewaambia kuna kesi nyingine hazifai kusema, kwa sababu mtoto mwenyewe ilishamuathiri. Ukiisema ile inazidi kumuumiza. Kwa hiyo unakuta mtu umemwambia kuhusiana na kesi hapa mtoto huyu amefanyiwa ukatili wa kubakwa, anaenda kumpost hivyo hivyo anaandika, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha tena na tena na tena. Sisi nyie mmetuletea zawadi nyingi sana, lakini sisi hatuna zawadi nyingi, tunaomba tu tuwape hii kama ukumbusho wetu ambao mtaikuwa mkinini. Hii ndio ya sisi, asante yetu ndio hii.
Asanteni.
Jambo. Tunawashukuru kwa kuja kututembelea, tumefurahi. Na pia tumefurahi na nyie, tumecheza na nyie. Na pia Mungu awajalie, na pia Mungu aweze kuwabariki. Hata na siku nyingine muweze kuja kututembelea. Wageni wangu, hata na mimi nawapa sapoti. Siku nyingine mkipata mtachokipata Mungu amewapa, mje mtutembelee.
Nipe tano mwanangu.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.